Sura ya pili na mstari wa 5.
Chapter 2 And verses 5.
Biblia inasema,
My Bible says,
ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
you also, As lively stones,
Hebu sema, mimi ni jiwe lililo hai.
I am a living stone.
Mimi ni Petro.
I am Peter.
Sema tena.
I am a living stone.
Kwa hiyo mimi ni nani?
Peter.
Na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu.
And upon this rock, I'll build my house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ninyi mnajengwa kama mawe yaliyo hai,
Like living stones,
kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu.
being a spiritual house, a holy priesthood.
Hebu sema, mimi ni ukuhani mtakatifu,
I am a holy priesthood
nipate kutoa dhabihu za roho.
To offer my spiritual sacrifice.
Sema vizuri, nipate kutoa dhabihu za roho.
To offer up my spiritual sacrifice.
Sema tena,
To offer up my spiritual sacrifice.
kutoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa sababu ya utakatifu wangu?
Spiritual Acceptable to God. By my holiness?
Hapana.
No.
Kwa sababu ya dhehebu nililoko?
By my religion?
Hapana.
No.
Kwa sababu ya jina la nabii wangu?
By the name of my prophet?
Hapana.
No.
Kwa sababu ya yule mtume ninayemwaminia?
Because of my prophet?
Hapana.
No.
Kwa sababu ya mchungaji wangu ninayempenda?
Because of my pastor I love?
Hapana.
No.
Ni kwa sababu ya nini?
Why?
Kwa njia ya Yesu Kristo.
By Jesus Christ.
Sadaka yako unaweza ukawa umetupa isiwe na matokeo kama hautaitoa kwa njia ya Yesu Kristo.
You can have thrown your sacrifice, not to have results. You know, given through the blood of Jesus.
Sifa yako kwa Mungu unaweza ukawa unapoteza muda kama haitolewi kwa njia ya Yesu Kristo.
Your praise to God, you can be wasting your time if not given by Jesus Christ.
Na maisha yako yoyote yale yanaweza yakawa ni zero kama hayatolewi kwa ajili ya Yesu Kristo.
And any of your life, they can be nothing if not given through Jesus.
Hebu nikwambie, kama wewe utaamua kutokutenda dhambi fulani na dhambi fulani kwa sababu unaogopa kanisa, hujatoa hiyo dhabihu kwa njia ya Yesu Kristo, hiyo haihesabiwi.
Let me tell you, if you just decide not to sin this and that because you fear the church, you're not given that by Jesus Christ. It is not counted.
Lakini usipotenda dhambi fulani na dhambi fulani kwa sababu ya Yesu, hiyo ni dhabihu umeitoa kwa njia ya Yesu Kristo.
If you won't commit a sin because of Jesus, you have given a sacrifice through Jesus Christ.
That counts.
Hiyo inahesabika.
Sijui watu wangu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo toa dhabihu zako kwa njia ya Yesu.
Give them through Jesus Christ.
Ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, umeamua kuacha.
You are living a sinful life. You have now forsaken a life.
Ni kwa ajili ya nani?
Why?
Ukifanya hivyo kwa ajili ya Kristo, hiyo ni dhabihu umeitoa kwa ajili ya Kristo.
If you do that for Christ, it's a sacrifice to God.
Kila mara nawapa mifano hapa ili muelewe.
I give you example for you to understand.
Unaweza ukamwona mtu hagusi bia, hagusi vodka, sio kwa sababu anamwogopa Mungu aliye hai aliyejifunua kwa njia ya Yesu Kristo, bali anaogopa majini.
You can see a person. They don't touch beer. They don't drink vodka. No, because they fear God who revealed through Jesus Christ. But they fear demons.
Hapo hajaacha pombe kwa sababu ya Kristo.
That's not for Christ.
Hiyo sio dhabihu.
That's not a sacrifice.
Unaweza ukamkuta mtu hagusi mwanamke, hagusi mwanaume, lakini kumbe anaogopa majini yake aliyopewa alipoenda kutafuta nguvu za siasa au nguvu za utajiri.
Some cannot be touching or not touch a woman. They don't touch a man. They fear their marine spirits. They give the power of politics or the power of wealth.
Hiyo sio dhabihu, ila sisi tusiojua tutakuwa tunamsifu, yani fulani hatendi madhambi tunayoyafanya wengine, lakini kumbe ile sio dhabihu kwa Mungu aliye hai.
That is not sacrifice. For us who don't know, we'll just praise him. Ah, it's so and so. They don't see the sin that we are sin. It's not a sacrifice before a living God.
Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wewe ni tofauti na mwingine yeyote.
You differ from any other person.
Ndio maana niliwapa mfano mwingine.
I give another example.
Mnaweza mkamkuta mtu kabla hajaokoka ni mkarimu balaa,
Someone before they are born again, they are very kind.
lakini akishaokoka anashindwa Kwa sababu ile ni dhabihu.
After being born again, they fail That is a sacrifice.
Pale mwanzoni pengine alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya jina, Ajulikane kwenye ukoo na kwenye jamii, ni mtoaji.
They are doing it maybe for a name. To be known in the community and the family. That is the giver.
Lakini sasa anatoa kwa ajili ya Kristo.
Now they give for Christ.
Yale maroho yaliyokuwa yamemkamatia, kama hatatoa kwa damu, hata simama akiamini mauti ya Kristo, yanaanza kumzuia,
The spiritual holding him. They can't give to the blood. They can't stand believing the death of Jesus. They now strain him.
Anaanza kushindwa, kwa sababu kuwa mkarimu sasa baada ya kuokoka ni dhabihu Anayoitoa kwa njia ya Yesu Kristo.
And he's now failing. Because being kind, now after being born again, is now a sacrifice. Giving Through Jesus Christ.
Punga mkono wako. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kila siku, kila wakati, uelewe ya kwamba yuko aliyekufa
Now, every day, every time, understand that there is one who died, and are you?
na wewe Unapaswa uishi kwa ajili yake aliyekufa.
You're supposed to live For him that died.
Maisha yako yako kwenye deni kwa ajili ya huyo aliyekufa kwa ajili yako.
Your life, they are in a debt because of the one Who died for you.
Unapaswa uishi kwa ajili yake.
You're supposed to live For him.